Naira, Zai, pole. Najua unachopitia kwa sasa, lakini leo na ujumbe mfupi kwa shemeji yangu Ochu. Kaka Ochu, naomba unisikilize tafadhali. Leo umedhalilisha wauza simu wenzako waonekane vijana wa ovyo. Nyuma zile picha za dada Zai, kama zingekuja bila caption ndefu ya huzuni, wengi tungeamini ni trailer la filamu mpya ya kikatili mno kuwahi kutokea duniani. Yale maelezo yake ya chini yametupa simanzi nzito, yametufanya tuamini majeraha ni sehemu ndogo ya maumivu aliyotusimulia. Sehemu kubwa aliyoshindwa kutuonyesha ni kidonda kibichi cha moyo wake ulichomsababishia wewe. Kaka, zile alama za kutisha kwa dawa za mzungu zitakauka na kuacha kovu. Vipi chozi la roho yake? Naira ametumiza wengi mno kwa ajili yako bro. Rejea komenti hata kama utatumia akaunti feki kumfollow, ujue kinachoendelea. Nusu ya wanawake wamekulaani, nusu iliyobaki wamekasirishwa na yeye kuficha vipigo kwa hofu ya kubaki kuwa single mother. Waliomdhihaki kwa yeye ni mjinga kuvumilia mateso aliyomsababishia, haja reply jumbe zao kwa sababu anajua kilichomfikisha alipo ni upendo wake wa kweli kwako, na hilo ndo kosa lake labda. Sisi wanaume wenzio tumeisoma posti yote ili tuitafute sehemu uliotuwakilisha juu ya mimba ya kweli iliyotokana na starehe zako, hatujaiona. Zaidi tumehuzunishwa na namna ulivyochagua kuheshimu hasira mbele ya kiumbe kisicho na hatia nje ya geti ya nyumbani kwenu. Ochu, mwanamke akipenda akapenda kweli ni msemo tu, lakini mwanamke akipigwa kwa mkono na mateke anaumia kweli, sio uongo. Mungu ndo ana ushahidi wa kosa alilokufanyia Naira, ambalo hajaliweka kwenye posti yake ndefu yenye uchungu mwingi usoni mpaka moyoni mwake. Kuna watu wanasubiri kutoa hukumu baada ya kuusikia upande wa pili. Kama unalaumiwa kwa usichokifanya, njoo useme, labda waungwana tutakusikiliza. Chozi la huyu binti ni kiashiria kingine cha kauli ya wanaume wote ni wanyama, ambayo watu wa aina yako ndo wanalipa maana kila wanaume wa kweli tunapojaribu kulipinga. Wewe ni adui wa kila mwanamke aliyesoma herufi za malalamiko yale kaka, na haujawa rafiki wa wanaume wanaoamini kumpiga mwanamke ni uonevu wa kiwango cha tozo. Kaka, kwenye chumba kilichojaa udhaifu bado haikosekani stoo ya msamaha uliokamilika. Pamoja kwamba wewe ni mfano mbaya wa ukatili wa kijinsia, bado unasimama kama funzo la kweli kuhusu mapenzi na huruma. Tukio lako limetukumbusha gari la mahusiano bora linahitaji mafuta yanayoitwa utu ili lisonge kwenye barabara ya nchi ya ahadi. Oya Ochu, umetumiza wanaume wenzio, umezingua mwamba. Njoo utuombe radhi binadamu wenzio, huenda tutakupa muda wetu kukusikiliza. Mimi naitwa Khan, muhifadhi Nongwa wa Kimanzichana.